Wow. Ah, mambo.
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Vipi, umeshindaje?
Salama tu. Yako poa.
Okay. Tumekula? Tumekula nini?
Ndizi hapo nasubiri chakula tule wote.
Niambie umekula nini? Ndizi.
Ndio.
Mbona jinyima hivyo? Mimi nishakwambia kuna unachokitaka. Si unanielewa?
Sina kusubiri wewe mpenzi wangu.
Sawa. Lakini hata hivyo ungetafuta chakula kizuri.
Usiwaze.
Sawa? Eh, ujue yani ukiwa kwenye hali kama hii, ule chochote unachojisikia wewe. Sawa?
Sawa.
Yaani nimeshindwa kuielewa.
Ishu gani tena?
Ila tusifike mbali, nisije nikakupa moyo mpenzi wangu.
Hebu kaa kwanza.
Tuachane na nitaisolve. Sawa?
Sawa. Hebu kaa kwanza mpenzi wangu. Lakini kabla ya kukaa, kwa nini ungesipoenda kuoga kwanza afu urudi tulale mazima?
Hata tupige story kidogo kweli?
Utaoga? Kwanza sio utaoga, naenda kukuogesha.
Okay, itakuwa jambo zuri.
Tukirudi tunakula.
Unajua muda mrefu sijaogesha. Sasa muda mrefu mimi sijaogesha. Fanya hivyo basi, niandae maji.
Usiwaze. Ngoja nikaandae.
Da. Si. Mwanamke anapenda nani nyimbo za Bongo Flava huyu?
Maumivu unayonipa, ipo siku tajutia, unanifanya mimi nahangaika, udanganyifu unaendelea, leo hii unanifanya
Da. Si hapa naishije. Huyo mwanangu fulani hivi akija akaniambia anakuja, sijui atanitembezea hata 5,000 hapo. Takuwa baridi yani.
Wae.
Oe na bwana.
Vipi kama Mishe ni aje?
Baridi kabisa.
Kwa mbona kama umepoa poa sana, shida ni?
Mvua kabisa. Sema tumboni hapa ni dolo mwanangu. Naona wadudu tu wanatembelea huko yani. Da.
Asa dolo mwanangu kwamba yani hujapata mambo fulani msosi nini hujapata?
Sema nini? Yaani sema mwanangu nimepiga tizi hapo, nimepiga job hapo la msenge tu fulani. Mwanangu aje tu yani hapa sielewi tu mwanangu. Da, sijui naishije yani leo.
Ni mwanangu nikuangalia ujue unatiatia huruma sana yani.
Sema ndio hivyo mwanangu, ni kazi nimepiga za watu huko, lakini naona hata dolo yani hela ndio hivyo hajanifanyia maelekezo. Sasa sijui tunaishije hapa tu.
Shida nini? Wewe unataka uishi na kitu gani?
Yaani kwanza mwanangu kufanyia ukinisaidia shilingi 5,000 hivi utakuwa umenisave maisha.
Oa 5,000 unatoboa? Wewe mwanangu 5,000 si dakika mbili tulishamaliza.
Yaani
Sasa 5,000 inakusaidia nini mwanangu?
hamna mwanangu, unajua maisha ni kujibana. Tu 5,000 nikichukua hapo buku mbili nikapiga leo mchana, usiku napo buku ngapi? Buku mbili
Sasa sikia, mimi nakuazima 10,000.
na hapo baridi mwanangu, ndio maana
Ila kesho kutwa nirudishie mwanangu.
usijali tu mwanangu, hiyo nipigie.
Ngoja kwanza nimpigie hapa wife kwanza.
Yale nafuata kwa wife ni?
Lakini licha ya hivyo mwanangu, unajua mimi kuna kitu hapa nilikuwa nafikiria. Licha ya hivyo mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani tena hiki?
Unajua mwanangu, nahisi wife ananicheat mwanangu.
Ah, wapi wife akuchiti yule, mbona amepoa tu yule.
Yaani nahisi ananicheat. Unajua kwa sababu gani? Yaani kuna vitabia tabia fulani hivi sizielewi. Sasa nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja.
Eh.
Poa. Kitu ambacho nataka kukifanya hapa ni kwamba wewe saa hizi nitampigia hapa simu kwamba wewe unaenda kuchukua huo mzigo, sawa? Ukifika pale unahitaji wewe umjaribu. Yaani fanya kama ulikuwa unamhitaji muda mrefu. Nataka nijue kama yuko sahihi.
Mwanangu je, akiingia kingi mwanangu, maki mimi mwenyewe najiaminiki kwa sound mwanangu.
Ah, ila mwanangu sikia, we, oa, sikiliza.
Wewe mwenyewe si unaelewa watoto huko mtaa nzima wananipigia tu kelele.
Oa, akiingia kingi mwanangu fresh, lakini mimi ninachotaka kujua, nataka nijue yeye yuko, yani kaniweka mimi upande gani? Sijui unanielewa? Ndio hicho ninachotaka kujua.
Okay. Sasa hiyo haina shida.
Kwa hiyo mwanangu hapa cha kufanya mimi hapa nampigia simu. Naambia kuna muuni anakuja hapa, sawa? Umpe shilingi 10,000. Alafu sasa kitakachofanyika mimi unapotoka hapa nakupa namba. Wewe ukifika pale kabla hujachukua hiyo hela, nishushie mistari tuangalie mwanangu.
Na haina noma, nani hapo umemaliza tu.
Ngoja.
Mwanangu usio na hofu hapo mwanangu, wakati unasikiaga tu kwa watoto wanaitaga mboneke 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 mboneke.
Yaani mwanangu ujue mimi sielewi. Ngoja kwanza. Vipi? Safi, uko wapi? Uko maeneo hapo nyumbani au? Sasa kuna jamaa anakuja hapo, mpe shilingi 10,000 hapo. Eh, anakuja hapo sasa hivi.
Eh. Ni haya poa. Basi sawa, hamna shida. Poa. Kasema yuko maeneo ya nyumbani. Sasa
Yuko mazingira home pale, yupo mwenyewe au yupo na
cha kufanya wewe nenda.
Ah.
Nenda kaongee naye.
Hapo baridi mwanangu.
Oa, usinifelishe mwanangu. Mwanangu yani ile kamia kama ile hujui kama.
Si unajua tena. Ah, wewe yani wewe usijali mwanangu.
Sijui unanielewa?
Yaani mimi pale mimi wewe mwenyewe si unasikiaga huko tu watoto wanapiga kelele.
Ndio maana nakwambia yani ile mwanangu yani kaza buti. Mimi nataka niangalie yeye yani mimi kaniweka wewe upande gani? Ili nijue.
Ah. Nataka umpime imani.
Ah, mwanangu hawa watu wa saizi mwanangu hawaeleweki mwanangu. Huwezi amini.
Ila mimi namuona kama amepoa tu vile yule.
Ndio nataka nijue sasa kama yupo serious na mimi au vipi.
Haina noma, hiyo imeisha hiyo.
Oa, wewe kama vipi mwanangu nenda kachukua hiyo mwanangu zuie nini maisha nini fresh.
Hiyo baridi. Hiyo imekata bwana.
Huyu jamaa huyu. Ngoja kwanza kamjaribu huyo wife. Yaani leo ndo nitajua ukweli uko wapi. Mwanamke ananipenda au hanipendi. Ngoja kwanza kamjaribu leo. Majibu baadaye si tunapata. Ngoja.
Leo hii unanifanya ni mjinga, umesahau kwenye mvua na mavuti nilikukinga, unadharau wewe maumivu, ipo siku tajutia,
Sule
udanganyifu unaendelea,
B producer, one love.
unayonipa ipo siku tajutia, unanifanya mimi nahangaika, udanganyifu unaendelea, leo hii unanifanya maumivu unayonipa.
Nitafute namba ya Shem la Dunia hapa nimpate. Nitafute Shem la Dunia hapa. Halo. Habari Shem la Dunia. Ese tajiri hapa ameniagiza hapo. Kuna kamzigo hapo na amekuachia. Upo sijui nitakukuta wapi? Hapo nyumbani? Haina noma, nakuja saa hizi, nipe tu dakika 3 hapo nitakuwa nimeshafika. Poa poa. Haina noma.
Maumivu unayonipa ipo siku tajutia, unanifanya mimi nahangaika, udanganyifu unaendelea, leo hii maumivu unayonipa ipo siku tajutia, unanifanya mimi nahangaika, udanganyifu unaendelea, maumivu unayonipa ipo siku tajutia, unanifanya mimi nahangaika, unanifanya mimi nahangaika, udanganyifu unaendelea, leo hii unanifanya maumivu unayonipa ipo siku tajutia, unanifanya mimi nahangaika, udanganyifu unaendelea.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Kumbe wewe. Karibu.
Mambo.
Poa mzima.
Fresh mimi mzima uko? Sasa Shem la Dunia. Unajua nini? Wewe mzuri sana yani. Yaani unavutia sana. Alafu mimi nakupenda sana, sema huwa natafuta nafasi kuipata juu yako wewe. Leo nimeipata.
Hivi, kwani unajua kama na date na wewe rafiki yako? Au unajichetua?
Sio kwamba sijui, najua. Najua yule rafiki yangu. Ila mimi nakupenda sana.
Kwani umetumwa nini?
Ameniagiza shilingi 10,000 hapo. Ila Shem, kwa nini usinielewe? Maana ni vitu vya kuzungumza tu.
Hem, tulia hapo kama
We ni mtu mzima, sio kwamba ni mtoto. Mimi nakupenda Shem.
Hem, tulia hapo nikuletee hiyo 10,000. Hem, tulia kwanza.
Kweli, nisikilize tafadhali.
Wewe.
Leo basi.
Ngoja nikuletee kwanza hiyo hela.
Tafadhali basi.
Tulia wewe.
Mbona unakuwa hivyo? Du? Mbona unakuwa hivyo?
Unaweza kwenda.
Nielewe basi.
Wewe unielewi au?
Mbona unifanyie hivyo?
Nakufanya nini?
Mimi nakupenda.
Naomba niachie.
Nielewe basi.
Niachie. Mpumbavu.
Du?
On my lips and check the fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon.
Bora limeondoka maana.
I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer